Yes, what's up everyone? Welcome to Duplex TV. My name is MK, coolest presenter right now in Bongo, and this is a daily magazine where we take a look on different trending stories that had crashed the headlines. Story ya kwanza tunayo kuhusiana na Marioo, official Marioo, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Marioo juzi kuamkia jana aliweza kuposti ya kwamba tuache kulogana, mambo ya uchauchawi, vitu kama hivyo, so vika make headline sana, yakarise question nyingi sana kuhusiana na yeye, kipi kilimpelekea, je, analogwa au namna gani, vitu kama vile. But unfortunately recently ameweza kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Unanionea, ambayo ameitoa ina siku moja mpaka sasa na inaofanya vizuri sana. Sasa maswali yanakuwa ni mengi, je, ile post ilikuwa ni kwa ajili ya ku raise tension, vitu kama hivyo? But so far kaachia ngoma mpya inayokwenda kwa hilo jina Unanionea na inafanya vizuri sana. And story number 2 ni good news kwa mashabiki wa WCB. Yes, kama tunavyojua kwamba WCB hivi karibuni waliweza kumintroduce msanii wao mpya Zuchu, and good news ni kwamba ameendelea kufanya vizuri sana tangu atoke, ikiwa imepita miezi miwili tu, lakini tayari ameweza kumake headline sana kwa zile tracks ambazo ameweza kuziachia. Sasa good news ni kwamba kupitia ukurasa wa Boomplay Music ya Tanzania wameweza kushare na sisi listi ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri sasa, wanaosikilizwa kwa wingi sana, and official Zuchu ameendelea kukamata namba 1. So congratulations to Zuchu kwa kuendelea kuonyesha kwamba wanawake wanaweza, kwa sababu pamoja na kuwepo katika lebo kubwa haikumfanya yeye kubweteka na anaendelea kufanya vizuri sana. So big up to Zuchu. And the last story inahusia 6ix9ine. Again 6ix9ine anaendelea kumake headlines mbalimbali katika vituo mbalimbali vya media nchini Marekani na dunia nzima. Sasa hii imekuja baada, kama ambavyo tunavyojua, 6ix9ine hivi karibuni aliweza kutoa nyimbo yake ya Trolls aliyomshirikisha Nicki Minaj. Sasa pamoja na nyimbo hiyo kufanikiwa kushika chati namba 1 katika Billboard 100, vile vile imeweza kumfanya kuwa mkubwa ikiendelea kuwa na viewers wengi YouTube. Sasa story ambayo imekuja kwa kubwa ni hivi karibuni, jana tu hapo, amesema ya kwamba wasanii ambao wanamchallenge na kumuita yeye ni snitch, wengi wao hata namba 1 hawajawahi kuigusa ya chart za Billboard. Ameweza kuwataja, kawataja kina Meek Mill, kawataja kina Gucci Mane, vile vile kawataja na wasanii wengi wengi ambao ni kwa sasa wanaendesha kampeni ya kumuona kama ni snitch na rapper ambaye hafai. Sasa amesema mnawezaje kuniweka katika battle na nyie ikiwa hamjawahi kushika namba 1 hiyo? Sasa swali ni kwako mpenzi mtazamaji, je, kushika namba 1 katika charts ndo kumaanisha wewe ni mkubwa kwenye game na vitu kama hivyo? That's all for today. Ulikuwa na MK, coolest presenter Rhino ni Bongo, chata la juu kabisa, ni balozi wa mtaa wote. Nidondoshee maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaokwenda kwa jina la themk_tz. Vile vile usiache kupita katika YouTube channel yetu ya Duplex TV, subscribe pale, bonyeza kitufe cha info ili uweze kuwa updated na vipindi vinavyofuata, stories zinazofuata, interviews zinazofuata na vitu kama hivyo. Vile vile usiache kupita katika ukurasa wa Instagram wa Duplex Online TV, dondosha maoni yako, tutakwenda kuyasoma, tutakwenda kuyaona. Una msanii gani ambaye una wish tuje tuzungumzie mada yake, star wako, vitu kama hivyo. Dondosha pale, tutakwenda kuzisoma na tutaenda kufanya kile unachokitaka. Nitakuwa vibaya sana nikiondoka pasipo kutoa shoutouts kwa my man Duplex, mtu mzima anayesababisha mchongo mzima mpaka unaruka kwako, unaweza kunipata the MK vizuri kabisa. So shout out my man Duplex. That's all for today. Till next time, bye bye.